Ni election ya ward gani?
Bofu na Timbwani. Timbwani pia.
Okay, sawa. Haya, sawa tu, sawa.
Haya, tusikizeni jamani, sikizeni.
Wacha tuelewane. Wacha tuelewane wananchi.
Na Timbwani hazikuwa fair.
Si ndio nataka kueleza ndio mnijibu. Hii malalamiko nilianza kusikia jana na juzi kwamba vile tulipeana fomu 10 haikuwa fair. Hiyo malalamiko ilikuja kwa hiyo ofisi. Na mimi jana nikaita mkutano ya wale kamati ambao mmetengenezwa kusimamia mambo ya uchaguzi. Ngoja.
Mwache aseme afu wamuulize swali jamani.
Mpeni time na sisi atatupa time.
Na munkar tutakosa damu.
Mimi nilifanya mkutano, nilitoka Dongo Kundu saa 11:30, lakini nikahakikisha kwamba nimekutana na hao kamati kuhakikisha kwamba ile malalamiko nimesikia kwa wananchi kwamba ile fomu imebana wengine kutosimama, tuondoe.
Tutakufa na laiti na vyanda mdomoni.
Tulitoka hapa saa 1, lakini tukatoa hiyo mambo ya condition kwamba ukitaka kusimama lazima uwe na fomu. Tukatoa, tukasema kila mtu asimame. Mambo ya pili, mimi mwenyewe kama DC sio mwenye nasimamia uchaguzi. Mimi kazi yangu ni kuangalia kwamba kuna usalama na kuna order. Lakini kuna kamati iko kutoka kwa governor, county commissioner, women rep, MCAs, license holder ambaye ni base, Ministry of Mining. Hiyo kamati iko ndio inaangalia mambo ya uchaguzi vile inaenda. Na ilichagua watu wanaitwa returning officers wawili kila ward, kwa sababu hizi vitengo pia tulisema isiende ward moja, italeta shida tena. Watu wote wasitoke Timbwani, tugawanye katika ma ward zote. Tukasema women rep iende Shika Adabu, tukasema Bofu kuende vijana wa kiume, Timbwani wa kike,
Kitongwe.
minority waende Mtongwe.
Kitongwe.
Mnaelewa hivyo sio?
Naelewa eh.
Sasa kutoka hapo tukasema au chief na ward admin wahakikishe kwamba hiyo uchaguzi imeenda vizuri, na mimi ni provide security na nikatuma askari wawili kwa kila kituo.
Ndio.
Mimi nikakuwa hapa na mimi nilikuwa na mimi nasimamia wazee village elders. Because hata village elders nao pia walikuwa watoe mtu. Ni kweli?
Ni kweli.
Nikiendelea hapa ndio nisikia kuna shida Timbwani, nasikia kuna shida Shika Adabu, nasikia kuna shida Bofu.
Hofu hakuna shida.
Ngoja, ngoja. Mimi nawaeleza vile naelezwa.
Feedback aliyopewa, tueleweni. Hiyo ni feedback aliyopewa.
Nawaeleza mimi hata hii wazee nikawaambia washa kwanza niwashe hapa niende niangalie pale kuna shida. Nikaenda ya Shika Adabu nikaona iko na shida sana, nikaicancel. Kwa sababu mimi naangalia hata kama kuna mambo ya uchaguzi, nikiona hali ya usalama inahatarika, mimi na hiyo naicancel. Tufanye siku nyingine. Kwanza tuhakikishe kuna usalama. Ya Timbwani ilikuwa na shida.
Tena na shida hapa.
Kwa sababu kulingana na sheria ya youth lazima yule anasimama awe ni 35 and below. Hiyo ndio tunaitaka youth. Hakuna mtu wa 40 anaitwa youth kulingana na sheria. Ni kutoka 35 kwenda chini. Lakini kwa kuwa na mtu mmoja anasema lazima asimame na wananchi wanasema lazima asimame. Na saa ingine tunafuga macho kidogo. Nikasema wananchi mnataka namna hiyo?
Tunakubaliana na wananchi.
Simameni, pigeni kura. Na wakapiga kura. Lakini hata baada ya kupiga kura ule alishinda ni mwingine. Na kura mingi.
Angalia, hiyo ni feedback aliyopewa baba. Baba.
Sawa. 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 Ngoja, sawa. Nikatoka hapo nikaenda Bofu.
Nyamazeni tusikize bana, hiyo ni feedback amepewa, tusikize feedback yake.
Nikatoka hapo nikaenda Bofu. Kabla sijafika Bofu, uchaguzi nikaambiwa imesha
Imeshaisha.
hata wameshatoka kwa uwanja, na mimi hata nikakutana nao wakikuja pande, nikakutana nao kwa dio.
Ndio.
Nikawaambia kama mmeshamaliza tukutane sote wale walikuwa kwa uwanja ili mnipatie result.
Result.
Mnipatie result.
Result, yes. Nyamazeni tusikizeni, nyamazeni.
So result nimepewa kwa hii ofisi. Sawa?
Ehe.
Nikaambiwa Bofu ni mtu anaitwa nani?
Kandi, Hassan Kandi.
Washa nikuje.
Waza siku kitabu.
Salim Sudi ya.
Ah, angalia. Kuna kitu hapo.
Ndio feedback aliyopewa.
That is the feedback, si yeye.
Jamani.
Pia ni feedback yeye amesema.
Tulieni.
Tulieni.
Seni press basi tuongeeni.
Wacha nisikize huyu. Wacha nisikize huyu.
Tulieni, sikizeni. Tulia. Sikizeni. Tulieni.
Nilienda pigiwa kule, wakaniambia kuna vijana wanavamia huku.
Hapana, ni vijana wao. Ni vijana wao.
Eleweni ni kitu ameambiwa hivyo.
Haya, ngoja. Swali ya pili.
Ulimwenguni pia hamushiki.
Wacha niulize swali. Wacha niulize swali. Wacha niulize swali hata mimi niwaulize swali. Niulize. Usiponieleza hiyo, nitajuaje nikiwa ofisi?
Wamekataa tuingie.
Ndio maana tumekuja hapa. Ndio maana tumekuja hapa sasa.
Wamekataa tuingie. Wamekataa tuingie.
Ndio maana tukaja hapa. Tulie, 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 wewe, tulia. Raje tulia. Tulieni wewe, tulieni. Wewe hebu tulieni wewe. Tulieni. Tulieni. Tulia. Tulieni. One meeting. One meeting tulia. Ngoja. Ngoja. Ngoja.
Sikizeni.
Sikizeni. Sikizeni huko bana wewe. Sikizeni. Sikizeni bana. Endelea. Endelea.
Mambo ya bofu. Sababu kuna mtu ananiambia kuna evidence ya kwamba pengine yule alishinda sie tulipewa. Mtanipatia nafasi nifanye uchunguzi, niite wale nilikuwa nimetuma huko waniambie kati ya hawa nani.
Hatuwezi, hatuwezi. Hatuwezi, hatuwezi baba. Hatuwezi. Hatuwezi. Hatuwezi.